Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Nimepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii na itanipa nafasi ya kulisema ndani ya serikali namna ambavyo ya Bakhresa kwa ujumla wake, lakini pia Azam Media Limited inavyoendelea kuunga mkono serikali yetu katika kufanya maboresho kwenye sekta ya habari. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali pamoja na viongozi wa makampuni ya Bakhresa, Azam Media Limited mkiwemo, nimepata nafasi ya kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa za utendaji wa kampuni ya Azam Media Limited katika kila banda. Tumepata nafasi ya kukagua mitambo ya uzalishaji na urushaji wa matangazo mbalimbali. Lakini mwisho tumekuja kuona mtambo ambao tulikuwa tunahitaji sana hapa nchini ambao utatumika kwenye sekta ya michezo. Azam Media Limited ambayo pia inajihusisha na masuala ya habari, tumeona namna ambavyo wamejikita katika kufanya maboresho kwenye sekta kadhaa. Umefika kule chini kabisa, banda la kwanza, Azam Media Limited inao mfumo wa kurusha matangazo kwa njia ya redio, lakini pia na television. Kwenye redio kuna program mbalimbali na kwenye television kuna program mbalimbali. Zote hizi zimeendelea kuiheshimisha nchi yetu, zimeendelea kufanya kazi pamoja na wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo kupitia maboresho yanayofanywa kila mwaka. Siwezi kuendelea kusema mengine kabla sijaanza kuwapongeza Azam Media Limited kwa maendeleo haya na maboresho haya. Uwekezaji uliofanywa na Azam Media Limited kwenye sekta ya habari ni mkubwa sana. Tumeona mabadiliko ya teknolojia yaliyowezesha kupanua wigo katika nyanja mbalimbali na kufungua fursa kwa Watanzania wenye vipaji mbalimbali. Tunao Watanzania ambao wanatumia fursa za vipaji vyao kwenye michezo, sanaa, utamaduni, lakini sekta hiyo ya habari. Wote hawa wameweza kuchukuliwa na private sector ambayo ni Azam Media Limited na kuwawekea utaratibu ambao kila mmoja sasa huko ndani anaendelea kupanua wigo wake wa uwezo wake, na tumeanza kuzalisha Watanzania wengi wenye vipaji vya aina mbalimbali pamoja na teknolojia. Tumeanza kule mwanzo, tumekuta maboresho ya vipindi yanayofanywa na television yetu ya UFM, UTV, lakini pia hata upande wa redio teknolojia yake imepanda, idadi ya watumishi imeongezeka, kwa hiyo ni element ya ajira, lakini uwezo wa watendaji wetu umeongezeka sana, ubunifu kwa watendaji wetu pia umeongezeka sana. Hayo yote ni faida za uwekezaji huu mkubwa ambao Azam Media Limited umeyafanya na unaendelea kufanya. Lakini baadaye tumekuja kwenye mabanda kadhaa ambayo tumekutana na programu mbalimbali zilizowekwa ndani ya Azam Media katika kuwasilisha, kuzalisha na kupeleka ujumbe kwa Watanzania. Na leo nimepata bahati ya kuisikia kwa karibu utaalamu mbalimbali uliopo katika kufanya kazi zenu za kila siku, lakini namna ambavyo Azam Media imeweza kuhusisha jamii yetu katika kutengeneza kazi mbalimbali.
na kufikisha kazi hizo kwa jamii. Tumeona makundi ambayo wakati wote yamekuwa wakiburudisha hapa nchini kwenye sanaa, leo pia tulikuwa nao kwenye sekta ya sanaa ambayo sasa inakuwa sana kwa kasi. Tumeona leo wako hapa, wameeleza namna ambavyo wanafanya kazi, faraja yao na mpango wa baadaye. Tumefika eneo ambalo wanafanya maboresho ya programu mbalimbali na ubunifu huko ndani yake, sanaa ambayo inawasilishwa kwa jamii nayo pia tumeona inakuwa na inavutia sana, na zote hizi mpaka hapo mwisho, sehemu kubwa waliowakuta na kupata maelezo na ambao wanafanya kazi hii zote ni Watanzania. Hili ni eneo ambalo pia naendelea kuwapongeza Azam Media kwa kazi na uratibu mzuri wa kutoa nafasi kwa Watanzania, na leo hii tunaweza kusema Watanzania wote wakuta kwenye maeneo haya wote ni wabobezi kwenye maeneo yao. Hongera sana ndugu zetu wa Tanzania. Tumekuta mitambo mbalimbali inayorahisisha kufikisha matangazo vijijini, kila mmoja kwa uwezo wake ameweka madaraja kabisa, walioko mijini, walioko mashambani, kila walioko kwenye mazingira ambako hali ya hewa hairuhusu kupata mitandao mingine, lakini bado Watanzania tuna fursa ya kupata taarifa kupitia uwekezaji huu wa Azam Media kwa kutuletea mitambo ya kisasa. Lakini pia tuna kupitia Azam Media kwenye utamaduni tunakuza lugha yetu ya Kiswahili. Tumefika banda ambalo vijana wa Tanzania leo wanaturushia maudhui ya filamu za nchi za nje, lakini kwa lugha yetu, tukijua kwamba tuna Watanzania wengi hawajui Kiingereza, hawajui Kifaransa, hawajui Kispanyola, lakini kwa ubunifu tu ambao Azam Media wamepanua wigo na kutoa nafasi kwa ubunifu, wamebuni namna ya kufikisha maudhui ya filamu kadhaa. Ni wale ambao wanatafasiri picha mbalimbali za huko China au Uturuki, na siku hizi tunaanza kuona Wahindi wakizungumza Kiswahili, lakini wanaozungumza ile lugha ni Watanzania. Ubunifu wa kuwa na sauti inayofanana, uwezo wa kuhusisha action, vitendo na lugha, wote tumeona hapa. Hii yote ni kazi inayofanywa na Azam Media Limited. Hongera sana Azam.